La kwanza kabisa nimesikitika sana juu ya ujumbe ule. Lakini la pili, ujumbe ule sijauandika mimi. Ujumbe ule sijauandika mimi. Narudia tena, ujumbe ule sijauandika mimi. Wapo watu ambao hawana nia njema labda na familia yetu ndio wanafanya kazi ile. Hata kama sijaridhishwa na baadhi ya mambo, mimi ni mtumishi wa umma. Ninajua taratibu za kufanya na kuwasilisha. Lakini bahati nzuri serikali waliniambia na hata ofisi ya bunge walinieleza kwamba chochote utakachokuwa umeona kwamba kinahitaji kufanyika utueleze mara moja. Yale ningewasilisha basi kwa ofisi ya bunge, maana nimeshafunguliwa milango yote iko wazi. Ina faida gani mimi kupeleka mitandaoni? Mimi si mtu wa mitandao hivyo, na sio njia yangu ya mawasiliano. Mimi ni mtu wa kwenda kusema, kujadiliana na kufanya mambo. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba ninachokiomba, hiyo barua ifuatiliwe, ijulikane ni nani ameiandika na alikuwa na nia gani. Hiyo kwa kweli wananichafua, lakini niseme mimi sikufanya jambo hilo. Sasa hivi niko katika masuala ya maombolezo. Msiba wa mume wangu umenichosha kweli kweli, inaniumiza sana. Sina hata muda wa kusema kuandika hata herufi mbili, herufi tatu. Tokea mume wangu amefariki, kwa kweli sijaweza kuandika chochote. Kwa hiyo katika hili ninakanusha barua hiyo. Haijatoka kwangu. Ni watu wenye nia ovu, watu wanaotaka kutuchafua, na wananipa picha kwamba labda wana shida na familia. Lakini najua mkono wa serikali ni mrefu, unakwenda kumpata huyo anayevuruga kiasi hicho. Nimwambie Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo ulinipa nafasi ya kuwa katibu tawala wa mkoa, na nimeendelea kutumikia nafasi hii kwa uaminifu mkubwa na kwa nguvu zangu zote. Ninaomba barua hiyo uipuuze, Mheshimiwa Rais wangu. Sikuiandika barua hiyo. Siwezi kukosa nidhamu kwa kiasi hicho. Mimi ni mwanamke na ni mtoto niliyelelewa. Sina adabu mbaya kiasi hicho. Siwezi hata mara moja. Kwa hiyo kama barua hiyo imekufikia Mheshimiwa Rais, ufahamu kabisa kwamba sio mtoto wako aliyeandika. La hasha. Ni watu wenye nia ovu ndio ambao wameandika barua hii. Lakini vile vile nikufahamishe kwamba serikali imeendelea kutusaidia katika maombolezo haya na utaratibu wote unaendelea vizuri. Tunaendelea kumshukuru Mungu.